Influenced by opinions.
Now, there was drama in Magumu in Kinangop, Nyandarua County, after a family decided to bury their kin 3 days before the set burial date. Now, residents woke up to a rude shock to find that the body of 34-year-old Walter Wamathatha Makumi had been buried in the wee hours. Makumi, who worked as a technician in Kihara Hospital in Kiambu, died last week due to kidney complications and was set to be buried on Saturday. However, his brothers, who had a burial permit, are said to have collected the body without the knowledge of all family members. Following the incident, the emotional wife and her relatives trooped to the home, but they were kept at bay by their in-laws.
Tulikuwa tumengojea siku ya mazishi. Sasa tunaamka leo tunakuta ati tayari ameshazikwa. Ndio tumekuja hapa juu ako na watoto. Mimi ndiye bibi yake na hata sikuambiwa akizikwa. Ndio tumekuja hata sisi tujue ni nini inaendelea.
Alikuwa ameugua wapi?
Alikuwa na shida ya mapafu yake na kidney.
Mortuary attendant wa kutoka huko Thogoto akapiga simu akasema wamesha kuja na wanataka kutoa mwili. Sasa tukawaambia sasa tufanye nini? Wakatuambia ni lazima watawapatia mwili manake ndio waliwaweka huko, na kwa hivyo tufikirie juu ya kutoda. Basi tukaenda nyumbani. Sasa asubuhi ndio chifu amepiga ripoti akasema anasikia kama mazishi inaendelea na bado.